Askari wa Jeshi la Polisi Tanzania wametembelea katika maeneo mbalimbali Unguja kwa lengo la kutoa elimu juu ya kupinga ukatili wa kijinsia dhidi ya watoto. Mafunzo hayo yametolewa katika mikusanyiko ya wananchi kupitia shehia mbalimbali, yakilenga kuongeza uelewa wa wananchi kuhusu madhara ya ukatili wa kijinsia na njia za kuupinga. Mgeni rasmi katika kufunga ziara hiyo, Katibu Mkuu Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale, Mheshimiwa Aboud Suleiman Jumbe, aliwapongeza askari hao kwa jitihada zao za kuelimisha jamii, akibainisha kuwa hatua hiyo itasaidia kuimarisha usalama na kuendeleza sekta ya utalii hapa Zanzibar.
Leo tupo katika ziara maalum, tuungana pamoja nanyi katika kuelekea kunako, yako maeneo mengi kusema kweli, kuna vivutio zaidi ya 80 hadi 100 vya utalii hapa Zanzibar, lakini tumesema kwa sababu ya muda na kwa sababu ya harakati za ndugu zetu wengine za kusafiri leo, tumesema kwamba tuchague maeneo manne makuu. Eneo ambalo la kwanza ni eneo la ziara ambayo itafanyika hapa mjini, kufanya ziara ya Mji Mkongwe, kuona mji wetu huu ambao uko chini ya urithi wa kimataifa wa shirika la Umoja Mataifa la UNESCO, na tutapata faida kubwa sana ya kuangalia majengo, historia yake, lakini pia mfumo mzima wa kijamii na kimaisha, kwa sababu Mji Mkongwe tunasema kwamba ni makumbusho hai ya kimataifa ulimwenguni, na kuna maeneo machache yaliyobaki ulimwenguni ambayo yanaitwa miji ya urithi wa kihistoria ambamo wanaishi watu, na mojawapo ni huu Mji Mkongwe wa Zanzibar. Huu ni urithi wa mji wa nchi yetu, lakini pia ni urithi wa bara zima la Afrika, na ni sehemu pekee ambayo tunaweza tukajidai ni kwamba katika zile daraja za shirika la Umoja Mataifa la UNESCO, basi mji huu pia unajenga ile nguzo ya mafanikio ya urithi ya shirika la Umoja wa Mataifa la UNESCO. Lakini baada ya hapo tutapata kwenda katika ziara. Nisema pale kwamba kilimo pia kinachangia theluthi moja, lakini utalii na kilimo ni mapacha hawa, na ndio maana ziara zetu za leo tumesema kwamba makundi yote haya manne basi wakati mmoja itabidi yakutane katika mashamba ya viungo, spice farms. Utalii wa spice farms au utalii wa mashamba ya viungo ni utalii maarufu ambao unazidi kukua ulimwenguni hapa. Katika bahari ya Hindi, katika visiwa vyetu hivi, ukiachilia Mauritius, Seychelles, Madagascar, Komoro, Zanzibar inasifika kuwa ni kitovu cha mashamba ya mimea ya viungo mbalimbali ambavyo mara nyingi huwa havipatikani katika bara la Afrika na vinapatikana hapa Zanzibar, na kwa sababu ya historia ya usafirishaji wa mazao hayo kwa karne na karne ambazo zimepita. Kwa hivyo sote tutapata kwenda kuangalia mashamba haya ya spice farms na baadaye tutamalizia katika kwenda kuangalia lile tamasha letu ambalo linaendelea hivi sasa la siku ya wakulima ya Nane Nane pale pale pembeni mwa mashamba ya viungo. Lakini kundi la pili tutaondoka hapa, tutaelekea kunako maeneo ya kihistoria ya Mbweni, maeneo ya kihistoria ya Bungi kule kwa Mihole, Dunga kule ambapo mtapata kuona utawala wa zamani wa Mwinyi Mkuu wa wakati ule, lakini baadaye pia tutaishia hapo Spice Farms na tamasha la Nane Nane ambalo mtaweza pia kuangalia maeneo mbalimbali na kama mtafurahishwa sana basi mtaweza pia kununua bidhaa mbalimbali, bidhaa za vyakula na bidhaa nyingine ambazo tayari zipo hapo.
Kwa jeshi la polisi kwa ujumla wake, dawati hili linasimamia masuala yote ya ukatili wa kijinsia na watoto, kimaanisha watoto, akina mama na akina baba. Ndio maana tuko huku Zanzibar tukijumuika na wenzetu. Tumeanza hii kazi, tumeenda Tarime Rorya, kata zote za Tarime Rorya tumepita, lakini Dar es Salaam tulianza tarehe 25 mpaka tarehe 4 tumemaliza mji wote wa Dar es Salaam, kata zote tumefika. Lakini kwa upendo zaidi, Mheshimiwa afande wetu Kamishna Kombo ambaye ni wa huku Zanzibar alitualika na sisi tujefike Zanzibar, na ndio maana tumekuja huku tangu Jumatano tuko hapa na jana tumemaliza shehia zote za hapa Zanzibar, tumepita kwenye sehemu mbalimbali.
Msikitini, ni sehemu za michezo, sehemu za bodaboda. Tumeenda jana, watu walikuwa kwenye madrasa mbalimbali, kwenye mikusanyiko yote tumeweza kupita mpaka fukweni tumepita, lakini hatimaye leo tumeshamaliza na ndio tuko na safari hii ya kwenda kufanya utalii kwa ajili pia askari wetu waweze kufanya utalii ndani ya Zanzibar, waweze kuona mambo mbalimbali ya vivutio, ili na sisi tuwe wajumbe kwa wenzetu ambao hawajaja waweze kuvutiwa na wao kuja kuona masuala ya utalii wa Zanzibar. Kwa sasa hali ya ukatili sisi tuweze tukasema kwamba kuna manufaa makubwa au kuna mafanikio, kwa sababu sasa hivi watu wameelimika, watoto wameelimika. Akitendewa jambo baya anajua ni wapi akaripoti, si mtu mzima, si mwanamke, si mwanamume. Hii elimu ambayo tunaitoa wamepata uwezo wa kwenda kuripoti. Kwa hiyo kwa sisi na amini sisi kwa jeshi la polisi, taarifa kuongezeka vituoni ndio mafanikio yetu, kwa sababu zamani watu walikuwa wakiogopa kutoa taarifa. Sasa hivi baada ya kufungua madawati haya na elimu tunayowapa, wamepata mwamko na kwenda kutoa taarifa. Mtu akifanya tendo baya, afanya kitendo kibaya, linakwenda kushughulikiwa.
Baada ya kukamilisha kutoa elimu hiyo, askari hao walitembelea maeneo mbalimbali ya kihistoria. Miongoni mwa sehemu hizo ni Mangapwani, Nungwi pamoja na Mji Mkongwe.
Mimi naitwa mrakibu msaidizi wa polisi Ali Mohamed Othmani, natokea makao makuu ya polisi Zanzibar. Kusema kweli nimefurahia hii safari yetu ambayo tumeungana sisi jeshi la polisi kupitia kitengo cha dawati la jinsia na ulinzi wa mtoto, kwa maana watendaji wote wa dawati Tanzania nzima wamekutana hapa Zanzibar, na leo tunapongeza na kuwafurahia wenzetu wa kutoka kwa maafisa wa utalii ambao wameungana na sisi kwenye tour hii ya kuja kuwatembeza askari wetu wa dawati katika maeneo mbalimbali. Na hivi sasa hivi tuko hapa Nungwi, wamekuja maaskari wanafurahia, wanaangalia utalii wetu wa ndani. Wito wangu kwanza, utalii wa ndani ni wa kwetu, naturuhusu kufanya. Maanake na Zanzibar au Tanzania jumla yake, maanake tuna vivutio vingi ndani ya nchi yetu. Lakini kwa bahati mbaya sisi wenyewe kama watu wa ndani ya nchi yetu hatuna utamaduni wa kutembelea vile vivutio. Sasa hii maanake itakuwa kama chachu. Hao wenzetu ambao wametoka Tanzania bara wamekuja maeneo mbalimbali ya utalii Zanzibar, maanake watakuwa wamejionea hayo maeneo. Wamepelekwa maeneo ya kihistoria, maeneo mbalimbali. Sasa na wao wakitoka hapa watakwenda kuambukiza wenzao, mwisho wa siku tutakuwa tumeongeza ile namba ya watalii wa ndani.
Ujio wetu katika visiwa hivi vya Zanzibar unatuonesha namna gani tunaweza kuitangaza nchi yetu hususan kwenye swala la utalii. Utalii uko aina mbili, kuna utalii wa ndani na utalii wa nje. Sasa utalii wa ndani kwa sisi kama jeshi la polisi kupitia kitengo cha dawati la jinsia na watoto, tuna furaha kubwa kushiriki katika matembezi haya, katika ziara hizi katika visiwa hivi vya Zanzibar, katika kutoa elimu ya masuala ya ukatili wa kijinsia, lakini pia tumepata fursa ya kutembelea maeneo mbalimbali. Tumepita kule katika mji wa Mangapwani, tumeona namna gani mapango yale yalivyokuwa yakitumika enzi hizo na wakoloni, lakini pia imetuonesha namna gani watu waliona thamani ya mapango yale na yametunzwa na yanahifadhiwa kwa ajili ya kufanya vivutio kwa ajili ya watalii kuja kujifunza kwa karne na karne. Lakini pia tumepata kutembelea katika mji huu wa Nungwi ambapo hapa tumejionea kasa ambao wamehifadhiwa vizuri na ni kivutio kikubwa kwa watalii, wanapenda kuja kuona, na sisi leo tumeona. Sasa nitoe wito kwa taasisi zingine za serikali, kama tulivyoona sisi au tulivyowiwa sisi jeshi la polisi kuweza kufika eneo hili kwa ajili ya kutangaza utalii, basi na wizara zingine zione kwamba swala hili sio jukumu la wizara ya utalii, ni jukumu letu sote kwa kila Mtanzania, ambapo kwa ambaye anaweza kufika basi afike na apige picha na kisha aziposti picha zenye maadili ziweze kutoa taarifa kimataifa, kitaifa na kimataifa, na watu wataweza kuvutiwa na kuweza kufika katika nchi hizi za Tanzania na kuweza kukuza pato la taifa kupitia utalii wetu.
Kwa jina naitwa Inspekta Biubwa Rajab Salum, ni mchaji dawati mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Tuko leo hapa Nungwi kuja kufanya utalii tukiwa katika ziara yetu mikoa tofauti ya Tanzania pamoja na visiwani Zanzibar.
Watendaji wa dawati Tanzania, leo ni siku yao ya kuenjoy.
Lengo hasa ni kutoa elimu ya ukatili pamoja na udhalilishaji, na tukiwa na ujumbe wetu tuliobeba, tisheti zetu zimeandikwa tuambiwe kabla hatujaharibikiwa.
Wamefika Nungwi hapa, wapo kwenye bwao letu la bwao la maji, wanachezea kenge makasa. Ili mradi ni furaha tu.
Tumefanya ziara katika mikoa yote kwa kutoa elimu sehemu tofauti, ikiwemo misikitini, mashule, masoko pamoja na Na sehemu tofauti, sehemu mbalimbali.
Mimi kama mtendaji wa dawati kutoka Zanzibar nifurahi kuungana na wenzangu kutoka Tanzania bara kuenjoy sote.
Leo hii tumekuja katika sehemu ya Vikutuo, tumetembelea sehemu nyingi ikiwemo hapa Nungwi. Tumefurahi sana tukiwa na wageni wetu wanatoka mikoa ya mbali, tukiwepo pamoja na sisi wenyeji. Tunafurahia sana kuona sehemu kama hizi, kumuona kasa tulikuwa hatujawahi kumuona, hatujajua anataga vipi, analala vipi, anaamka vipi, anaishi vipi. Lakini leo hii tunashukuru tukiwa na wageni wetu wa Tanzania pamoja na Zanzibar wakijionea wenyewe, wamejua kasa anaishi vipi, analala vipi, anazaa vipi, akizaliwa anakuwaje, anapokuwa anakuwaje, na anapokufa anazikwaje. Kwa kweli leo tuna furaha sana, tena tunashukuru sana kwa ziara hii. Yaani kwa leo isiwe ni mwisho, tuje na siku nyingine. Tunashukuru kwa kweli.